Cha pili, wenzetu wamepata nafasi, wameweza kuitumia nafasi moja tu ambayo kiukweli imetuumiza sana sana kama mashabiki, kwa sababu kwa matokeo haya huwezi kusema hujaumia, sio kweli. Kama kweli wewe mzalendo huwezi kusema hujaumia, kwa sababu zilikuwa ni pointi muhimu sana tatu. Ni vyema hata tungepata pointi moja hii isingetuumiza hivi, kama kutoka patupu kabisa wenzetu wameweza kuchukua pointi kwetu. Uwanja mzuri, mashabiki wapo, lakini wenzetu wametuzidi, wameweza kutumia nafasi moja walioipata. Sisi tumekosa karibia nafasi nne za wazi. Ukiangalia Kibu Denis amekosa nafasi, Simon Msuva amekosa nafasi, Boko amekosa nafasi ya wazi kabisa. Inatakiwa tujifunze kutokana na makosa. Tumeadhibiwa kwa gemu inayofuata, nafikiri tutaweza kufanya vizuri, lakini kwa leo tumepoteza mchezo.
Kipi kinakupa motisha kwamba mnaweza mkafanya vizuri mchezo ujao?
Timu inaonekana inacheza vizuri kuanzia nyuma, katikati, umeona kwenda mbele kwenye kushambuliaji. Tatizo lililobaki kwa Taifa Stars ni moja tu, yani kubadilisha nafasi tunazozipata kuwa magoli ndio changamoto. Na hii ni changamoto ambayo inarekebishika kabisa. Kwa hiyo mimi nasema walimu wameona, nafikiri timu ilivyocheza, namna tulivyotengeneza nafasi, lakini kuna kitu ambacho nimekiona, kuna wachezaji ambao inaonekana kabisa hawastahili kuanzia benchi au kukaa dakika 50 nzima benchi, hawastahili.
Kama nani?
Kuna huyu mtoto namba 9 wa Coast, nani jina simjui vizuri. Ameonekana ameleta chachu, lakini vile vile Lusajo ni mchezaji hatari sana. Umeona alivyoingia, touch zake anapocheza mpira. Mimi nasema tu walimu nao angalie wachezaji tunao. Kama Boko leo game ilimkataa kabisa. Simkatai Boko, na mheshimu, ni mchezaji mzuri, lakini kwa leo hakuwa na mchezo mzuri kabisa na amecheza dakika nyingi kweli kweli.
Kama shabiki pia, kiwango cha Simon Msuva umekionaje?
Msuva amekuwa ni bora kila siku, kila siku anazidi kuimarika zaidi. Yaani game hii alivyocheza, game inayokuja atakuwa tofauti. Na leo alikuwa mzuri zaidi Simon Msuva. Ukiangalia mikimbio yake, ukiangalia pasi, ukiangalia baadhi ya mashuti alikuwa anajaribu kupiga. Kwa Simon Msuva ni mchezaji mzuri, mzuri sana. Nazidi kumheshimu na nampongeza pia. Hata Mbwana Samatta, umeangalia game mbili zilizopita hizi amecheza vizuri kweli kweli. Leo alikuwa ni mchezaji hatari, alikuwa anacheza, anawapa wenzia, anawekea, anajaribu kupiga mashuti. Japokuwa wenzetu walituweza sana kwenye upande wa njia, walikuwa wanatuzuia njia. Kimpira tuliwazidi, walituachia kutoka nyuma upande wetu kwenda hadi katikati walituachia, lakini walikuwa wanatukabia kwenye box lao. Kila tukifika pale tulikuwa tunakosa ubunifu wa kuweza kupenya ile ngome yao. Ndio hicho nilichokiona kwamba wenzetu walikuwa wanatuachia tusi tucheze mpira. Tulicheza mpira kweli, lakini tunapofika kwenye eneo lao tunakuwa hatuna madhara kabisa. Hata mashuti tunaopiga kwa yanababatiza. Okay, ndio hivyo. Hapo hapo.